Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa
Inua mkono juu. Muinue huyu. Bebe muinue juu. Kila kifungo cha kuzimu, kila kifungo cha kuzimu, wewe pepo, wewe mchawi, wewe mchawi unayemtesa huyu, aya, mwache haraka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Sasa kwa neno hili la Bwana na kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapoutoa mkono huu, nimewatoa pepo wote katika mwili wa Anet kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Enyi pepo mliyekamata maisha ya huyu, ninawaapisha. Mwinue huyu. Kuna nguvu za kichawi kwenye maisha yake huyu zinafanya kazi. Pepo, majini, roho za miungu, miungu, mizimu, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kanisa zima piga kelele, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia! Piga kelele kwa nguvu. Njoo brother. Unajisikia?
Najisikia vizuri. Nilikuwa najisikia mzito mzito sana.
Unajisikia mzito. Kuna ndoto zozote ambazo ulikuwa zinahudhuria kwenye maisha yako ukilala usiku? Ndoto gani ambazo zilikuwa zinakusumbua?
Ndoto ni nyingi ambazo waga naotaga. Yaani kuna ndoto ambazo waga naotaga, mara nyingine naona kama vile niko natumbukizwa kwenye shimo. Mara nakimbizwa,
Unakimbizwa,
naona nyoka wakubwa.
nyoka wakubwa.
Yaani ndoto nyingi nyingi sana waga naziota.
Umejisikiaje baada ya kukuombea hapa?
Najisikia vizuri kabisa.
Umekuwa mwepesi?
Ndio.
Hiyo hali imekuachia. Hizo roho, msaidie mtu asimame hapo nyuma. Hizo roho za mizimu, mizimu, katika jina la Yesu aliye hai. Out, na msirudi tena. Shangilie Yesu. Sema chochote kile kilichosimama kuzuia mafanikio yangu, iwe ni kwa njia ya ndoto au kwa njia ya mawazo, kiharibike, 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 kiharibike kwa jina la Yesu. Shangilie Yesu. Mwamshe Anet, amka. Simama. Shangilia tena Bwana kwa ajili ya Anet. Unajisikiaje?
Vizuri.
Hebu niambie, ulivyokuja hapa ulikuwa unajisikiaje na baada ya maombi sasa hivi unajisikiaje?
Nilikuwa nimebanwa na kifua toka wiki iliyopita.
Ulikuwa umebanwa na kifua. Ulikuwa umebanwa na kifua tangu wiki iliyopita. Sasa hivi baada ya kukuwekea mkono unajisikiaje sasa hivi? Jikague.
Najisikia vizuri.
Kifua unajisikiaje?
Sisikii tena ile baridi iliyokuwepo huko ndani ya kifua.
Unajisikiaje sasa hivi?
Sisikii tena ile hali ambayo ya baridi ilikuwa inanibana kwenye.
Unasikia baridi kifuani na unabanwa. Sasa hivi hujisikii tena. Inua tu mkono. Inua mikono yako miwili juu. Hao wachawi wanaokufuatilia ili kurudisha mateso, sasa tunayarudisha mateso kwao. Kama vile nilivyopindua kiti na kama vile wakina Tetanai na Sheta na wale wenzake Na wakina Bozenai walivyogeuziwa kibao, hawa wachawi wanaokologa na hayo majini yanayoharibu maisha yako na afya yako tunayageuzia kibao kuanzia saa hii, kwa mkono wa nguvu wenye uwezo na moto. Kuanzia leo, out! Out! Hiyo baridi iliyokuwa ndani ya Anet iwapate hao wachawi, iwapate hao washirikina, iwapate hao wachawi, iwapate hao washirikina kwa jina la Yesu Kristo. You are free. Amen.